Ulifanya ili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Nisaidie. Uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hauelezeki. Ulifanya hili, ulifanya lile, alinipa jina Baba, nina kushukuru. Asanteni, asanteni. Sasa Baba alinipa hiyo nafasi, alinipa jina. Alitumia Raila Amolo Odinga kunipatia mimi Crystal Asige jina hapa hapa Kenya, kuwakilisha walemavu. Na huu mwaka, by the grace of God, nilipitisha sheria inaitwa Persons with Disabilities Act. Nilipitisha na rais alipitisha huu mwaka. Ni ya kusaidia nyinyi kama we ni mlemavu ama una mtu kwa familia yako ambaye ni mlemavu, hiyo sheria ni yenu. Sawa? Asanteni sana, wacha niachie hapo. Nitaachia mtu mwingine aongee. Asante.
Asanteni. Mtanisamehe. Mnajua hii wiki yote tumekuwa hii Magarini, kabla tuanze kuongea tunafanya nini? Tunasimama kwa dakika moja tumwombee kiongozi wetu aliyetuacha, roho yake endelee kuwa mahali pema peponi. Kwa hivyo tupate dakika moja kabla tu. Asanteni. Mungu aendelee kuweka roho ya kiongozi wetu mahali pema palipo pema peponi. Basi nichukue fursa hii, nimemruhusia tu Seneta Asige peke yake kuongea. Wengine wote mtasema tu jina. Lakini kwa sababu tuna viongozi wetu hapa pia, najua kuongea ni uwanjani, lakini kuna viongozi wetu hapa akina mama. Hawa tukiwanyima kusema majina yao watatupiga. Lakini ukiongea tu hivi nakupokonya microphone. Unasikia wewe mama Witness? Utaanza na nani? Anza wewe, mzunguke hivyo. Habari yako Mheshimiwa Aisha?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Witness Suma, incoming Women Rep 2027.
Oh yes. Mimi naitwa Asha Isa, mweka hazina maendeleo ya wanawake Kilifi County. Mbunge wangu ni Amina Mnyazi. 10 tena, ngaro 2 tena.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Mama Kupata Elijah Mvoi kutoka Rabai Sub County. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Winnie Urembo Charo, Chairlady maendeleo ya wanawake Magarini Sub County. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kanisa katika jina la Yesu. Basi mimi kwa majina naitwa Tumaini Elisha Fondo. Mimi ni chair wa Women League pale Kilifi North. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Hadija Mwijaa. Mimi ni vice chair sub county.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Karo Cheupe. Mimi ni Chief of Staff katika ofisi ya gavana, na vile vile mimi ni kiongozi wa wanawake wote ndani ya Kilifi County ndani ya chama cha ODM. Asante.
Haya, peleka hapa, acha.
Salamu alaikum. Mnaendeleraje? Kwa majina naitwa Mheshimiwa Umi Harun, natoka kule Garissa. Mimi ni mbunge wa chama cha ODM.
Kwa majina naitwa Fatuma Full Network, mwakilishi wa mama kutoka Migori County kwa alama la chungwa.
Asante.
Habari zenu, ni mimi mbunge wenu jirani wa kule Malindi. Si mnanifahamu? Si mnaelewa? Amina Laura Mnyazi, na mnajua chama chetu ni ODM.
Haya, asante, tusungushe huko. Atuacha kwanza chairman, utakuja baadaye, chair. Haya.
Kombe. Najua unajulikana lakini sema tena. Naweza kuwa mbadilisha chama jana usiku.
Kwa majina ni Mwalimu Hari Kombe, mgombea kiti cha bunge cha Magarini kwa tikiti ya ODM.
Kanisa, Bwana Yesu alikwe. Ngumagere Mulungu. Kwa madzina naifa Paul Katana ukalana haraka unamba PK ndimi mbunge Kaloleni Muhaswe.
Aya kamna utuko alikwe Jesu. Kwa majina na hewa Stewart Madzayo, ndimi senator wa Kilifi County. Haha na mzangu ambaye ni senator wa Nairobi. Haya.
Asante sana. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa Nairobi, rafiki ya mhubiri. Sikujua tunaweza tengeneza urafiki kupitia TV. Na ile nitaomba tu sasa, nataka ukipata nafasi nikusalimie kwa mkono ndio nijue tumemaliza urafiki, si ndio? Na nimefurahi umetuhubiria, umesema tuwe na moyo wa kukubali na kutii haswa yale mambo ambayo wananchi wanatuambia sisi kama viongozi tufanye. Na huo moyo natumai kwamba kwa sababu umetuhubiria utaingia kati ya viongozi wote ambao wamefika hapa. Mungu awabariki sana.
Asante, asante Secretary General. Mheshimiwa jirani, jina tu, kuhubiri utahubiri kule kanisa yako kule.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni jirani yenu, gavana wa Tana River hapa. Tumekuja leo kwa sababu ya jambo hili pamoja na kuzungumza na wananchi pale mpakani kwa sababu ya vita hapo za mambo ya mashamba na mambo mengine. So tumekuja na wazee wangu wako Malindi pale, tutashikana na Mung'aro leo tuweze kushughulikia hayo mambo. Mbarikiwe sana na msimame hivyo na mtii. Mtii.
Haya, asanteni. Sasa nitampatia jirani mwingine huku. Najua mimi na jirani huku na huku.
Hamjambo. Mungu yu mwema na kila wakati. Mimi kwa jina lile baba alinipa ni Abdul Swamad. Lile jina watu ambao kwamba wananitambua nalo ni jina lake yeye mwenyewe, mtoto wa Sharif Nasir. Kwa hivyo tuko hapa leo na tutakuwa hapa kesho, na tunashukuru Pasta kwa ukarimu wako na kuweza kutualika, lakini kama ada na dasturi mingi tuacheni tuzungumze katika uwanja, ama namna gani? Asanteni sana. Nichukue fursa sasa niweze kumkaribisha dadangu Gladys Wanga ambaye kwamba pia mhubiri amesema ni best friend wako.
Asante sana. Alikwe Yesu, alikwe Masihi. Asanteni sana. Mimi ni Gladys Wanga, mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha Chungwa cha ODM na governor wa kaunti ya Homa Bay. Asante sana mhubiri kwa kutualika, na tutatii vile itasemwa, na pia Wakristo watatii kumpigia Harry Kombe wa Chungwa. Asante sana governor.
Asante, asante. Asante chair. Asante mwenyekiti. Basi watu wa hapa Magarini, nafikiri mmeona gavana Tana River. Juzi kwa mkutano niliahidi ile mambo ya Adu. Watu wanapigana pale mpakani wa Tana River, na amesema hapa ile ahadi niliweka juzi, amekuja leo tutaanza mkutano na wazee wa Tana River kuhusu kumaliza mzozo pale Adu Kamale na mpaka wa Tana River. Kwa hivyo nichukue fursa hii Baba Mchungaji Josiah, niseme pia mimi naitwa Gideon Mung'aro, governor wa Kilifi County, governor wa Chungwa, mwenyekiti wa Chungwa, na mimi ndio naongoza kampeni hapa Magarini. Mtaniunga mkono, msaidie Kombe akwe mbunge, si ndio? Najua mchungaji amekataa tu nini, lakini simeambiwa mtii. Mtatii nikisema mnyoshe mkono wangapi wa Chungwa wako hapa? Ah, basi mmetii, asanteni sana. Nichukue fursa hii nimwalike kaimu wa kiongozi wetu wa chama cha Chungwa, Mheshimiwa Oburu Odinga, atusalimie na atuwakilishe. Asante sana Mheshimiwa.
Asante mhubiri wetu wa leo. Karibu keti. Asante sana kwa mhubiri yetu. Mimi kwa majina